Harmonize ni kama ameamua kutupa jiwe gizani kwa kuandika kupitia Instagram yake kwenye Insta story maneno ambayo sijui anamlenga nani ama anataka kumaanisha nini. Unafahamu ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Bakhresa, ngoma ambayo ameimba sifa za Bakhresa na kuzungumzia namna ambavyo matajiri pengine wanapaswa kuwa, na anasema mtu mwenye pesa hajifichi na wala haleti mbwembwe. Sasa amekwenda kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story, ameanza sehemu ya kwanza, ameandika sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, hachagui biashara hadi tui la nazi, anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana huruka ya kutembea na wafanyakazi. Harmonize anataka kumaanisha nini hapa ambapo anasema kwamba Bakhresa hana huruka ya kutembea na wafanyakazi? Nadhani wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments. Ameendelea akiandika sehemu nyingine hapa, anasema kwamba wakati unashona makoti ya mitoko mbalimbali, Bakhresa ananunua maboti ukamlipe uvuke kwenda Zanzibar. Sehemu nyingine ameandika matajiri hawana time ya kuongea, lini ushasikia Bakhresa anazungumzia umbea? Akacheka hapa. Sehemu nyingine ameandika yo, I am Rajab Abdukahali Bakhresa, akaweka emoji ya peace. So hivi ni vitu ambavyo ameviandika kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story. Ni mafumbo, ni kama jiwe gizani, naweza kusema hivyo. Nani anazungumziwa? Nani analengwa hapa? Ni Bakhresa tu ama kuna kingine ambacho Harmonize anataka kukimaanisha? Nadhani wewe pia una nafasi ya kusema chochote kuhusiana na haya. Lakini ukiendelea pia kwenye Insta story yake utakutana na post zingine. Amekuwa akiorodhesha makampuni ambayo Bakhresa anayamiliki, hoteli na vitu vingine. Ni biashara nyingi sana ambazo ameziweka hapa kuonesha ni kiasi gani kwamba Bakhresa ni tajiri na ni tajiri ambaye hana mambo mengi, sio mtu wa show off, sio mtu ambaye pengine anapenda kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Na hii imekuja tu baada ya kutoa wimbo wake mpya ambao unaitwa Bakhresa. Sasa hivi unakaribia kufikisha views 300,000 ukiwa una trend kupitia mtandao wa YouTube na kwenye platform nyingine umekuwa ukifanya vizuri. Wimbo ambao aliwaahidi mashabiki zake kwamba atautoa, na kwenye wimbo huo kila mtu amekuwa na tafsiri yake, kwa sababu maybe wengi walitarajia Harmonize atajisifia humu ndani kwamba mimi nina pesa na mikwanja na nini kama Bakhresa, lakini haijawa hivyo. Naweza kusema amepiga chenga ya mwili tofauti na vile ambavyo wengi tulidhani baada ya siku ya kwanza kuona ametangaza kwamba atakuja na ngoma ambayo inaitwa Bakhresa, lakini alichokiimba humu ndani ni kumzungumzia Bakhresa na tabia zake, lakini pia kuwa criticize katika njia ambayo sio ya direct watu ambao wamekuwa wakishow off ama wakijionyesha sana kuwa wana pesa wakati ikiwalisia yeye kama Harmonize anaona sivyo vile ambavyo wanatuonyesha. Mbona Bakhresa ana pesa na hasemi kitu, ametulia tu kama misaada anatoa kimya kimya na hana mambo ya kumwaga hela hadharani. Ni maneno ya Harmonize kupitia ngoma yake ya Bakhresa, na pia ameendelea kuweka haya mengine kupitia Insta story. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.